Naam, hali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch, unajua before walikuwa na mapenzi ya dhati sana katika maisha yao ya muda mfupi tu, nadhani kama miaka miwili, almost miaka miwili au mitatu. Sasa tunaona Juma Lokole ambaye ni mwanafamilia wa WCB, tumeona ni mtu ambaye ana kawaida ya kuposti picha za hawa mashemeji zake, lakini kuna wakati mwingine huwa anawaponda kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba wazi Juma Lokole ni mtu ambaye huwa asieleweka. Wengi wanamuita mnafiki kwa sababu sio mtu wa kutulia na mtu mmoja. Pengine unapomsifia mtu basi msifie mpaka mwisho, usimsifie leo kesho unamponda kwa sababu unakuwa ni mnafiki. Sasa yeye baada ya kuona Tanasha mambo yamezidi kuwa mazuri, tunaona mashabiki wameweza kumuumbua Juma Lokole kwa sababu ameonekana ni mtu mnafiki na asiye mkweli kwa sababu ya kile alichokifanya. Yeye ameweza kumposti Tanasha kupitia Instagram yake na tunaona ameweza kumposti na kuandika bi mzuri, tanashadonna, afa akaweka picha zake mbili akaita akasema kwamba bi mzuri. Sasa haijajulikana, lakini hii inamaanisha kabisa kwamba anamaanisha Tanasha ni mzuri, pengine huyu ndiye anayemfaa Diamond Platnumz. Sasa mashabiki wakisema punguza unafiki, wewe utakuja haya kuchanika msamba Juma. Mwisema kuna mama Dangote na Juma Lokole, moto wao utakuwa wa tofauti na wengine. Manake ukiwaamini hawa watu wawili mwisho wa siku utakuja kuangukia pua. Mwingine ila dai anaacha piskali kama hii, anahangaika na madunga embe. Akisema kwamba bora angeweza kubaki na huyu kwa sababu huyo Zuchu hala hata ndani. Mwingine akasema kwamba akisema yani bosi wenu saizi kaona Misa ameonyesha penzi hadharani na Zari kaolewa. Love yeye anaona ajishikize kwa Donna nako pata mshinda utu utulivu hana. Juma ukifika mbinguni malaika watakuweka kikao kwanza, mdiskasi kabla hujapita geti la kwa mwenyewe. Mwingine akisema yani leo ndio nimejua Juma una kazi kubwa sio ya kitoto. Yes. Mwingine akaandika Juma mnafiki wewe, mimi Mkenya ila kura yangu kwa mtoto wa Kizanzibar, wanawake wanajua kuchamba na maji na karafuu. Haya, mwingine sema kwamba Zuhura yuko wapi? Haya, mwingine akisema ila Juma wewe mbinguni tutakutumia tu video tukiwa ndani kwa sababu huioni. Mwingine sema ila Juma wewe kweli ni bendera, fuata upepo. Pote ulipo ile familia na wewe upo ni zaidi ya chawa. Maana yake familia ya Wasafi, Juma yupo. Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.